Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona leo watu wameamua kujibizana kisirisiri, kila mmoja na engo yake.
Kila mtu anaonyesha utabe wake. Kila mtu bana, hatujui sisi ya mambo haya.
Hatujui bwana, unajua sisi bwana, sisi ni wawakilishaji tu.
Tunawakilisha kile tulichokipokea.
Kwa hiyo jamani, nyie mtajaji wenyewe kwamba vipi bwana hapa mbona tuelewelewe?
Kweli. Mbona tuelewelewi kabisa.
Unajua bwana, sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuna kuwa na battle fulani ambazo zinaanzishwa na mastaa wenyewe.
Mastaa wenyewe.
Ya, unakuta mtu labda anafanya kitu fulani kwa lengo la kumuonesha mtu fulani, mtu fulani anafanya kitu fulani kwa lengo la kumkomoa mtu fulani, mtu fulani anafanya kitu fulani kujionyesha kwamba mimi ni mwamba kuliko mtu fulani.
Kuliko mtu fulani.
Kwa hiyo mtu fulani asijione yeye ni kamili sana, asijione yeye anaweza sana, asijione yeye ni mjuzi wa mambo.
Kama Fahyvanny anakwambia yeye hawezi kumuiga, mnamletea habari gani?
Siwezi kumwiga Wema.
Kumuiga mtu, mimi naiga watu wa majuu.
Wema ndo nani?
Naiga watu wa majuu.
Majuu wapi?
Wakina nani wa majuu? Hapo ndo nakuta nachanganyikiwa.
Mtu anasema naiga watu sio akina Wema.
Wa nani? Watu wa majuu. Majuu ni wapi? Unajua kuna watu wanashindwa kuelewa kwamba mimi natokea majuu. Majuu ni wapi jo? Mimi natokea majuu jo, najuaga mimi jo, nakwaga mimi na pesa mingi jo. Majuu Fahyvanny ni wapi? Tunataka tupajue.
Kwa sababu Fahyvanny bwana, sasa hivi tuko tunazungumzia Tanasha pamoja na Zari the Boss Lady.
Zari the Boss Lady ya
Lakini Fahyvanny ameweza kumuiga Wema Sepetu uvaaji wake. Alafu watu wanamshambulia, anasema yeye hamjui Wema na wala hayupo katika ratiba yake.
ni nani?
Anaiga watu wa majuu. Sasa majuu wapi?
Hatuwajui na kina nani. Nataka kuuliza kama ukasikia kwa wajui na kina nani, atakwambia Alicia Keys. Ndio majua, oh, ishakuwa kawaida sana, tunawachukulia poa sana hao watu.
Eti mimi naiga watu wa majuu.
Wa majuu, ukimuuliza majuu ni nani, anaweza kutajia hata jina la Kikolea.
Majuu wapi?
Hamtaambia mfahamu, hata ategemee kumuona, anamuona kwenye season.
Sasa moja kati ya kitu ambacho kwa sasa hivi bwana kinaonekana kutrend na kuzungumziwa sana na sisi tumeona why tusipite nacho ni kuhusiana na video ambayo kaiposti Tanasha. Ni video ambayo Zari the Boss Lady kaweza kuiposti. Mimi labda niulize, Zari na Tanasha nani alianza kuposti hizi video?
Alianza, tuangalie muda ndo unaongea.
Tuangalie muda. Wanasema time waga idanganyi.
Yes.
Huyu ina masaa 20. Toka ameposti video hii, na Zari the Boss Lady yeye pia video yake ambayo kaiposti masaa 20.
Nice. Manake ni muda ule ule, kwa manake wote hakuna aliyemwiga mwenzie.
Muda ule ule. Hakuna aliyemwiga.
Huenda ni siku hiyo, hii siku inaitwa ni siku inaitwa nini? Tuiteje siku hii? Maana wameamua labda itakuwa ni dog dog day.
Dog Dog Day. So Zari bwana akaweza kuposti video ya mbwa akizungumza nao na nini, akiwashikashika furaha kama yote nini, unajua zile.
Yeah.
Anaburudika, anakula burudani yeye pamoja na mbwa wake, yani fresh, yani burudani kama kawaida.
Na watoto wake. Okay.
Tanasha akaona hapana bwana, akapiga naye picha ya mbwa.
Akapiga yupo na dogi.
Au tu tukasema Tanasha alionyesha picha ya mbwa na akasema kwamba Tanasha amesema kwamba Tanasha baada ya kuposti picha akiwa na mbwa wake akaja akaambatanisha na ujumbe ambao anasema kwamba my love for dogs, upendo wangu kwa mbwa, shikashika manyoya.
Yani upendo wake kwa mbwa. Anamshikashika manyoya. Ila watakujaga siku moja tusikie kwamba Zari kang'atwa na mbwa au Tanasha kaumwa nao, kwa sababu mazoea ya wanyama sio vizuri. Unajua kuna zoea wanyama, unakuja kusikia taifa habari hapa Zari ashambulia na mbwa wake. Tanasha ashambulia na mbwa wake. Kumbe Tanasha naye kumbe na dogi wake hatujui, au naye ni Monde alituma hatujui.
Labda Monde aliamua kugawa upendo bwana kwa watu wote, kwa Zari pamoja na Tanasha.
Lakini watu wakisikia kwamba Diamond alipeka mazadi ya dogi, kwambia wanashindwa kuhudumia mtoto.
Kwa Tanasha.
Wao watu wana mambo, watu wanajifanya na
Tana mambo sana bwana. Unakuta ile zawadi labda Tanasha ni samini.
waonda aliomba yeye mwenyewe kwamba mlinzi basi hapa kidogo tuletee bana, mlete mbwa hatujui, lakini tunaassume huenda Diamond pia aweza kumnunulia au kama tulivyoona kina Tiffah
Kwa sababu kwanza unajua hii zawadi kwa mara ya kwanza ndio Tanasha anaionyesha.
inaonekana ya inaonekana kumbe na yeye kwa huwa anaumbwa.
Anaumbwa.
Unajua ambao wameshishi kizungu kizungu bana. Unajua huyu mtoto ni mzungu, sio Mwafrika huyo.
Tanasha.
Huyo ni Mtaliano yule.
Kweli.
Yupo kule kabisa ndani ndani kule kwa wenzetu kule ambao wameendelea zaidi na zaidi. Kule Roma kule kabisa, unaona.
Okay.
Kwa huyu sio mwenzetu.
Sio mwenzetu.
Ana swaga za kizungu kwa sababu babake ni mtu wa Ulaya.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo bana, acha tumappreciate kama
Kwa hiyo sasa hivi ni majibizano tu.
huyu hapa kaposti, huyu kaposti ana mbwa zake anacheza.
Ni mbwa kwa mbwa.
Naye pia ameweza kuposta akasema upendo wangu juu ya mbwa. Kwa maana
Hivi labda mimi nikuulize mwanangu, labda unanilie. Yani raha za, yani furaha ya hizi mbwa ni nini yani kwamba uko nazo kuzishikashika yani.
Kucheza, unajua yani yale wanawake sana, unajua labda wanakuwa wanapenda kuchezea chezea yale manyoya nini kumshika.
Lakini hasa kwa wanawake, kwa nini wanawake?
Alafu unajua mbwa kidogo nakuwa ni mbwa ambao wanafunzwa, unaweza kumwambia kitu fulani. Unajua kuna wengine, kuna picha unazionaga unakuta mtu anatembea na mbwa wake imebeba ile hata kikapu imeuma, alafu inatembea. Kwa maana yake ni mbwa ambao kidogo wanafunzwa, wanaweza wakafunzwa
Sasa mbona wazari hatujai kuona hata wanatumwa sokoni?
hawawezi, watapigwa kwanza, sababu bado lockdown. Na akija akijichanganya akisema ngoja niende Bongo na kaumwa kangu kamoja, anafika airport ya mbwa ishagaisha au mguu umevunjika, umeshavunjwa na watu na mawe ya Bongo. Bongo wanakuambia mbwa ni haramu. Unajua bana, nchi hii ina mambo mengi sana.
Kweli. Kwa hivi kwa hapa mbona Wema Sepetu anazo mbwa?
Wema pia anayo, afu na nani pia nilimuona wanafuga mbwa fresh, lakini unajua kidini ya Islamu mbwa ni haramu, haruhusiwi.
Kwa kumbe hata Bongo na wanafuga tu fresh.
Sasa Chibu naye angekuwa nayo labda, lakini sijui kwa sababu labda dini yake na anaamua kwa yani Muislamu, lakini sio Muislamu, lakini Muislamu kaingia, huenda kuna anapenda toka zamani ndo kaingia kasilimu juzi, kwa anapenda okay.
Tanasha si Muislamu? Ndo kaingia mpya. Okay? Okay? Hao wenyewe hawa ni halali. Hao wenyewe hawana madhara.
Itakuwa umbwa ni umbwa koko. Ndo maana mimi naonaga Waislamu, kuna ndugu zangu washikaji zangu, ukiona umbwa tu kapita na pigwa jiwe, sema mbwa tumtaki huyu, unajua sijui kwa nini, lakini labda huyu hapa ni halali, wale wengine ni haramu.
Kweli. So Tanasha bwana ndo kitu ambacho kaamua kukiposti leo kwenye akaunti yake ya Instagram, na watu wengi bwana wameweza kukifananisha hiki kitu na cha Zarina Hassan Zari Boss Lady. Unajua ni kwa sababu gani watu hawa wanafananishwa sana? Ni kwa sababu ni watu ambao kidogo waishawahi kutoka na Diamond Platnumz, wana mtoto, kila mmoja ana mtoto na Diamond, au sio?
Ana historia yake katika maisha ya Diamond.
Kila mmoja ana historia yake katika maisha ya Diamond. Kwa hiyo watu wanapoona kwamba mtu fulani kafanya kitu fulani na mtu fulani pia kafanya kitu fulani, wanafananisha.
Mbona imani wanaigana hawa?
Mbona ni jana hawa?
Kwa leo wameamua kutupostia umbwa tu wote. Kwa hiyo tujue kwamba wenyewe sina umbwa ni damu damu. Kwa hiyo si nini nini.
Damdam.
So unajua Watanzania kidogo na wenyewe hawanaga dogo, wanapenda kukuza mambo.
Hawana kadogo.
Kwa hiyo tena Tanasha unajua kaposti umbwa. Mbona maana Zari pia amemposti. Kwa hiyo hivi ndio imekuwaje imeenda hivi na vile, lakini ni issue tu yani ni huyu hapa hajui kile alichoposti Zari, kwa sababu sasa kama umejifollow bado kabisa, na sidhani kama atakuja jifollow, labda one day kama Hamisa
Hivi hawajajifollow? Lakini hata Hamisa na Tanasha hamna mtu ambaye alidhani.
one day tutakuja kaona Hamisa na nani Zari na Tanasha wanajifollow, Hamisa na Zari wanajifollow, wote wanakuwa fresh, wanakuwa wanaongea.
Zari. Na wakitaka muungano uunganike vizuri, manake waanze Tanasha na Zari kwanza.
Tanasha na Zari ya itakuwa nyepesi sana, lakini
Alafu Zari apate mwanya wa kuingia kwa Hamisa.
Tanasha yani Hamisa ndo Hamisa aje wa follow wenye wote sasa wote, kwamba akishamfollow Tanasha kweli, Manake akisha Tanasha na Zari wakishaungana, hapa atakuwa parefu kwa Hamisa kwenda kwa Zari au Zari kukubali, hatujui, lakini lolote linaweza katokea kwa sababu wote ni wazazi wa Diamond. Anaweza kaambia hata kaambia bana, msipoungana mimi hata matumizi msinijue. Aliyekubali kuungana ndo utakuwa unaongea naye kwenye simu na matumizi itakuwa anampa kama kawaida. Kwa wale wengine ambao wanajifanya na jeuri, mtakula jeuri yenu.
Wajuaji. Kweli. So ndo kitu ambacho tumeamua tukusogezee mwanafamilia Together. Uona maoni gani bwana kuhusiana na hiki ambacho tumeamua tushare sisi na wewe kuhusiana na posti ya Tanasha kufanana na posti ambayo kaiposti Zari the Boss Lady? Unaweza kuweka comment yako hapo chini na sisi tukapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.